Limekwisha ondoka baada ya wachezaji kushuka tu hapo mapema, ikabakia mizigo ambayo ipo na baadhi ya viongozi wa timu hii ya Al Ahly ambao wao ndio wameamua kuendelea kulishughulikia swala hilo.
Hizi ni ripoti kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, ambacho kikosi cha Al Ahly tayari kimetua katika ardhi ya Tanzania, na kwenye video hapo chini nimesha kuonyesha namna ambavyo wametua, na sasa haya ndiyo maandalizi makubwa ambayo ameyafanya na ni mizigo ambayo amekuja nayo.
Utakumbuka ukaguzi wa mizigo pia, hivyo wakaona wachezaji wasiendelee kuteseka na ukaguzi wa mizigo kuendelea kusubiri, basi wachezaji watangulie maeneo ya kupumzika, wakati ukaguzi wa mizigo unaendelea kusimamiwa na viongozi na timu nyingine ya wahusika hawa wa Al Ahly.
Actually Al Ahly si mara yao ya kwanza kuja katika ardhi ya Tanzania, huwa wanakuja na mizigo kadhaa, lakini this time wamejipanga kweli kweli. Tazama hizo, hivyo ni viazi wamekuja navyo, wamekuja na madeli, wamekuja na mapipa, wamekuja na mizigo yani full. Yani naweza nikasema ni kama timu vile inakuja kuweka pre-season katika ardhi ya Tanzania, lakini si pre-season, ni mechi moja tu ambayo itachezwa siku ya Ijumaa ambayo itakuwa ni Machi 29 saa 3 usiku saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kama ambavyo umeshuhudia, kuna viazi, mapipa hayo, vifaa vya michezo vingi kwelikweli vya kila aina. Wamebeba mabegi ni mengi kwelikweli, wamebeba karibu ya huyo hapo. Huku tunasema viazi vya chipsi. Sasa sijui watatengeneza chipsi ama watatengeneza sukari vinginevyo.
Ni robo fainali, hizi ni hatua za kwenda kucheza katika hatua ya nusu fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa hiyo hao ndo Al Ahly wakiwa na mizigo yao, na tuliona pia sio Al Ahly, hata klabu yetu
Walishai kuja kwenye mechi ile ya mara mwisho walikuja kwenye mechi ya African Football League, walikuja na mizigo ya kawaida, lakini wakati huu wamekuja na mizigo mingi. Yani can you imagine zimekuja kenta kwa ajili ya kusomba hiyo mizigo, yani kuanzia yale mapipa ambayo wanafanyaga recovering wachezaji, lakini vifaa vyao vya mazoezi wamekuja na vyote, lakini pia hadi vyakula wamekuja navyo, na wamekuja na ndege ya kukodi kutoka kwao kule Egypt, na walikuja na Egypt Airline na wakaja hadi ambao imetoka kule Egypt hadi Dar es Salaam moja kwa moja.
tuliona baadhi wakiwa wametoa kwenye michezo ile ya hatua hii ya makundi, waliondoka vifaa vyao kuonyesha kuwa pia klabu yetu imeanza kuona umuhimu wa kubeba
Na hiyo ndo kenta kama ambavyo naitazama ambayo ipo kwa ajili ya kubeba hiyo mizigo. Sasa yatazama haya mapipa, yani mapipa, viazi, si nini. Yani ni kama timu inataka kuweka pre-season kama miezi mitatu vile. Lakini mechi moja tu. Hii inadhihirisha ukubwa wa timu za wenzetu hasa Al Ahly wanapofika katika hizi level basi wanacharuka kwelikweli, wanakitaka hiki kikombe na ndio wao mabingwa mara nyingi zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. So wako very serious kabisa kabisa. Yani ni kama mechi zitachezwa wiki nzima, lakini mechi ya dakika 90 tu, lakini maandalizi yake do ni noma kweli kweli. Sasa endelea kutazama namna ambavyo mizigo na vitu ambavyo wamekuja navyo vingi vya kutosha katika ardhi ya Tanzania tayari kwa mechi kubwa siku ya Ijumaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Utaenjoy na sio kuenjoy, utastaajabu, lakini pia kuna funzo ambalo utalipata namna ambavyo wenzetu wanajiandaa vilivyo na ambavyo wanachukulia serious hasa wakiwa kwenye hizi level robo finali kwenda kucheza katika hatua ya nusu finali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mnyama atashusha karata yake. Yanga wao itakuwa ni siku ya Jumamosi. Endelea kutazama hiyo video ambayo nimekuletea mizigo na vimbwanga mbwanga ambavyo wamekuja navyo katika ardhi ya Tanzania.
wataondoka baada ya basi siku nne. Kwa hiyo mizigo ambayo wameibeba ni ya kutosha ili kuhakikisha hakuna kitu ambacho kitafeli pindi ambapo watakuwa hapa Tanzania, ikiwemo lishe ya wachezaji, vifaa vya mazoezi, kila kitu wao wamekibeba, na kule ndani ndio mipango yote inaendelea kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Gari hili lipo maalum kwa ajili ya kubeba mizigo ile ambayo Kila aina ya vitu ambavyo unakutana navyo na kwa wachezaji vinakuwa vipya. Kwa hiyo unapokuwa umebeba vitu vya kutoka nyumbani vinawasaidia wachezaji kutokukutana na mazingira mapya. Unaweza ukaenda huko ukajua ni vyakula vya kibongo, kumbe mchezaji anapokula anakutana na tumbo la kuhara, mambo yanakuwa tofauti kabisa na vile ambavyo ulitarajia. Unapochukua vya kwako, wapishi wako, inakuwa rahisi kucontrol na kujua wachezaji wako wamekula nini na mambo yatakuwaje baada ya hapo ya kile ambacho kimetokea. Ni katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambapo Al Ahly wamewasili, timu imeenda na hivi ni vifaa vyao vikiwa vinaondolewa. Ni uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii ni Tuzo Online, endelea kuwa nasi na hapa ni Arrival wanao wasili.
It's not a game, it's a rage thing.